Hadi sasa hivi Watanzania wameombwa, itabidi wamweke mtoto huyu katika maombi. Mtoto huyu anaitwa Gracious Hamisi, na kwa bahati mbaya mamake mzazi alifariki mwaka 2019, na inasemekana kwamba aliuliwa na mume wake, na baada ya hapo of course kulikuwa kuna kesi za hapa na pale ambazo zilikuwa zinaendelea na nini, lakini baadaye ikaonekana kwamba mume wake amekutwa na hatia ya kumuua mke wake, na baada ya hapo mabaki ya mwili wa marehemu yamepumzishwa wiki iliyopita huko Moshi. Sasa leo hii Watanzania wanaguswa sana kila mara ambapo wanaona picha na video mbalimbali za mtoto huyu Gracious. Ukiangalia picha zake huko Instagram utaona namna ambavyo mtoto huyu ameumizwa sana na kifo cha mama yake, na kitu ambacho kinamuumiza zaidi ni pale ambapo anagundua kwamba babake mzazi ndiye ambaye alipoteza uhai wa mama yake mzazi. Na hiyo ilikuwa ni 2019. Mtoto huyu alikuwa bado mdogo tu, lakini alikuwa anauelewa mkubwa sana na anawatambua vizuri kabisa wazazi wake. Inasemekana kwamba kipindi ambacho mama mzazi wa Gracious anafariki dunia, kipindi hiko 2019, Gracious alikuwa darasa la pili. This time Gracious yupo darasa la 7 na anajielewa vizuri kabisa, ni mdada na anatambua kila kitu ambacho kinaendelea. Sasa leo hii watu wengi wanasema mtoto huyu itabidi apate msaada wa kisaikolojia, kwa sababu inawezekana kabisa mtoto huyu akawa ameharibika kisaikolojia, na hii itapelekea kwamba Gracious aweze kuchukia wanaume wote duniani kwa sababu ya kitendo ambacho babake mzazi alikifanya kwa mama yake mzazi. Lakini pia ukiangalia hata video mbalimbali, watu wengi wanasema mtoto huyu ukimwangalia tu inaonekana na machungu, japokuwa mama yake alifariki akiwa bado mdogo sana 2019 hiyo, lakini ukimwangalia leo hii macho yake yanaonyesha kabisa kwamba ni mtu mwenye machungu na anahitaji msaada wa kisaikolojia. Lakini pia si msaada tu, itabidi Watanzania tumuombee sana mtoto huyu, kwa sababu sasa hivi amebaki peke yake, hana mdogo, hana kaka na vitu kama hivyo. Hayo ni mambo ambayo kila Mtanzania itabidi amuombee.